Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Unajua most of women ndio huwa wanachangia wanaume kukuwa na mipango ya kando. Wengi ambao wako katika mahusiano ama wako katika marriage. Yeah, you might be wondering how wewe huwa mnakuwa na misemo kuwa hata umpatie style gani, hata upanue aje, hata umfanyie nini, mwenye kucheat bado atacheat. Yes, ni maumbile ya wanaume, lakini unajua kuwa kuna mambo ambayo unaweza fanya ukamtuliza mwanaume wako ama ukamzuia mwanaume kuenda kupigana kuni kule nje na akawa anafikiria tu wewe. Ila wanawake, most of you muko very lazy, arrogant and poor in bed. Yes, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Happy New Year and happy holidays. I believe wherever you are watching me from, you are very much okay and enjoying your holidays, and your Christmas was very sweet and enjoyable. Mambo ambayo utaweza mfanyie mwanaume na asiwahi fikiria kwingine. Unajua kuna wale wanawake wenyewe huwa wanamwelcome mwanaume na vita. Mwanaume ametoka nje, ametoka kazini, amekuwa na stress, vita na wafanyikazi wenzake, vita na bosi wake, alafu anatarajia akirudi nyumbani apate mwanamke ambaye ako mtulivu, mwanamke ambaye ako welcoming, mwanamke ambaye atamtuliza kutokana na yale ambayo amepitia kule kazini. But instead anakuja anakutana na mwanamke ambaye anamletea vita, mwanamke ambaye atamuonesha war instead of warm welcome. Sijui kama unanipata. Ikiwa utaweza kufanya haya mambo, I promise you and I assure you kuwa utakuwa na mwanaume ambaye anakufikiria wewe kila time. Na mwanaume kamili ni yule ambaye anaangalia wanawake wengine. Yes, hiyo inakupatia morali ama inakupatia msukumo kama mwanamke, ndiposa uweze kufanya more better than the other lady. How to welcome your man and how to keep your man intact. Fanya mwanaume wako akili zake ziwe zinazunguka pale kwa nunu yako bila kufikiria mwanamke mwingine. Jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya, mfungulie mlango wakati anarudi jioni. Number 2, help him with the luggage. Mchukulie mzigo wake, mjulie hali vile alivyokuwa kazini. Hug and kiss or say hi, how have you been today? Ask about his day. Number 5, mwambie vitu vitatu viko tayari: chakula, warm shower na wewe mwenyewe. Ni lipi ambalo angependa kuanza nalo? Let him decide what he wants first. Number 8, if he decides shower first, enda na yeye oga, msaidie kumsugua mgongo, cheza na yeye kule kwenye bafu, mpatie appetite ya kuweza kuchapana kuni, mpatie appetite ya kukula, mtoe maumivu, mtoe mawazo ambayo alikuwa nayo kazini. Number 9, mfanyie massage. And if I would be the one, I would suggest food first, shower, then massage. Alafu tunamaliza na kupiga kuni. Number 10, shower together. If possible, as I've suggested, food, shower, then massage. Number 11, eat, then relax with romance. Then foreplay.
Number 13, alafu mpee good sex. Make sure umemfikisha kileleni na yeye amekufikisha kileleni. Mpanguse kwa kitambaa cha warm, kisha muache alale apumzishe mwili poa. Number 19, akiamka mwambie mambo ambayo uliyokuwa nayo akilini, mwelezee yale ambayo ulikuwa unatarajia ama unahitaji ili uweze kushughulikiwa as up. You know, mwanaume chakula chake ni tumbo na kuni. Heri mnyime mwanaume chakula, lakini hiyo chakula ingine usimnyime. I'm telling you for free. Heri mnyime chakula cha mdomo, lakini chakula cha nunuu na kuni usidhubutu kumnyima, sababu hiyo ndio chakula ambayo inamsaidia kufikiria, kutoa mawazo na kutoa maumivu ama stress. Lakini wakati unamnyima hiyo, utamfanya aanze kufikiria kupigana kuni nje, na hivyo ndio vile wanawake wengi huwa wanaanza kumsababisha mwanaume kuenda kudinyana nje. Wanawake wengi wakishaingia kwa mahusiano, they get relaxed. They forget kuwa kuna yule mwanaume ama kuna yule mtoto mkubwa, especially wale wanawake ambao huwa wamezaa. Wanasahau kuwa yule mtoto mkubwa ndio bwana yako, alafu yule mtoto mwingine ndio second priority. If you forget about the first priority, your husband, and then start thinking of the second priority, your child, you might lose your man to another woman. Because mwanamke unaanza kusahau majukumu yako kama mwanamke ama kama bibi, unaanza kufikiria kama mama. Wengine wanaanza kunyimana nunuu, mara nimechoka, mara nina maumivu, mara kichwa kinaniuma. Ila tu wewe mwenyewe unajua vizuri sana you are pretending or you are lying, just kuepukana ama kuepuka kuhepa kupigana kuni na bwana yako. Kisha akishaenda nje, wewe ndo wa kwanza kusema all men are the same. We are not the same. Kama mimi utanipea vile ambavyo ninahitaji asubuhi, mchana, jioni, kwa nini niende nje? Unipe niridhike. Kwa nini niende nitafute chakula cha nje? Kile cha nje kitakuwa ni kama appetizer, kinani appetize, nikirudi nyumbani ninapata yangu kiko tayari, ninakikula. Wacha kile cha nje kikuwe kama appetizer. Wale ambao wanavaa vizuri, wanafinya makalio, wanakuwa warembo, wakuwe wa kutufurahisha macho. Alafu huku na wewe unakuwa unanifurahisha zaidi, unanipatia vile ambavyo ninataka. Let the other women be the competition that you need as a woman. Wacha wale wengine wakuwe wa kukusukuma, ukuwe unafanya kitu fulani. Ukiona mwanamke ameng'ara kule nje sana, bwana yako ukiwa unatembea na yeye unaona anaangaliwa, na wewe kesho nenda vaa vile ambavyo alivyovaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa na yeye ukamuona kile ambacho kinamfanya anatamani ama amezubaa kule. So wewe una take as a lesson or as a competition kuwa akiwa anafanya hivyo, basi na wewe unakuwa una improve zaidi ya yule ambaye ulimuona jana. Na hivyo ndivyo wanaume wanataka. Wanaume tunapenda wanawake ambao wanakuwa na tabia ya kimalamalaya, wanawake ambao wanakuwa wana improvise in their relationship, wana improve different things every day, not remaining today, tomorrow, yesterday and the day after tomorrow the same. We need good things, brand new things, different things. Si lazima ufanye vitu artificial, but you can just motivate, innovate, do something different, not doing the same thing every day. Kamua bwana yako asubuhi, jioni na lunch time, uone kama ataenda kudinyana kule nje. Kama ni mwanaume wa kufanya kazi, kamue asubuhi, kamue jioni akirudi. Hatakuwa na mabakshishi ya kuenda kukamulia huko nje. Ila ukianza kumpimia, basi atakuwa anaenda kukamulia kule nje, alafu anakuletea mabakshishi kwa nyumba jioni. Uamuzi ni wako. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?